Miezi mitatu ya kipindi cha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, nimeishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka 5 kuanzia siku nilipokimbizwa Nairobi, Kenya kwa matibabu ya dharura kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Hiki kimekuwa kipindi kirefu na kigumu sana katika maisha yangu binafsi na katika maisha yetu kama chama na kama taifa. Hata hivyo, kama nilivyosema katika salamu zangu za mwaka mpya za mwaka jana, hatuwezi kuendelea kuishi uhamishoni bila ukomo. Hivyo basi, naomba kutumia salamu zangu za mwaka huu mpya wa 2023 kuwafahamisha kwamba panapo majaliwa nitakanyaga udongo wa ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena siku ya Jumatano ya tarehe 25 Januari 2023 majira ya saa 7:35 mchana. Siku hiyo na kwa muda huo ninatarajia kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia nikitokea Brussels lia siku hiyo. Kwa vyovyote itakavyokuwa, mwaka huu utakuwa mwaka muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ni mwaka ambao kama tukiamua kwa dhati ya mioyo yetu tutapata katiba mpya na ya kidemokrasia yenye mfumo huru wa uchaguzi, inayojali na kulinda haki za wananchi na inayoweka misingi imara ya uwajibikaji wa viongozi wetu kwa wananchi na kwa wawakilishi wao. Rais Samia na chama chake na serikali yake wameshaahidi hadharani kwamba wako tayari kuanza safari hiyo ndefu na ngumu. Tunawajibika kumjibu Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha na kudhihirisha kwa vitendo kwamba na sisi pia tuko tayari na tumejiandaa kwa safari hiyo. Mimi binafsi na chama chetu tuko tayari na tumejiandaa kwa safari hiyo. Kwa hiyo ninarudi nyumbani kwa ajili ya safari hiyo. Ninarudi kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi ya katiba mpya na mwanzo mpya.